Tanzania ina mabenki mengi, lakini benki hii ya wanawake ni benki pekee ambayo ina wateja karibu 74% ya wateja wote. Sisi wanawake tunao wajibu mkubwa kabisa wa kuipigania benki hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2010 serikali ilitoa ahadi ya kutoa ruzuku ya shilingi bilioni 10 kwa miaka mitano, ya kila mwaka kutoa bilioni 2 katika benki hii ya wanawake. Lakini toka ahadi hiyo ilipotolewa ni shilingi bilioni 5.75 tu ambayo imetolewa mpaka sasa hivi. Je, hizi bilioni 4.25 serikali itatoa lini? Kwa sababu benki hii tumeona inakuwa ikifanya kazi vizuri sana. Karibu mikoa 6 sasa hivi imefungua madirisha, lakini bado ina kazi kubwa kuhakikisha kwamba benki hii inafungua madirisha katika mikoa yote ili wanawake wote waweze kupata haki ya kupata mitaji kama ambavyo serikali ilitaka kwamba wanawake waweze kupata mitaji kupitia benki hii ya wanawake. Niendelee pia kuzungumzia kuhusu TIB, Tanzania Investment Bank. Niungane mkono na wote waliosema kwamba upo umuhimu wa benki hii kupewa mtaji wa kutosha, kwa sababu ndio benki pekee inayosaidia kuleta kwa haraka zaidi maendeleo ya nchi hii. Tanzania inaelekea kwenye uchumi wa viwanda, lakini bila kuiwezesha benki hii tutapata shida sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu ndio pekee itakayosaidia kuwezesha miundombinu ya viwanda, na serikali iliahidi kuipatia mtaji shilingi bilioni 500 na tena iliahidi kutoa trilioni 3, lakini ilipatiwa shilingi bilioni 150 tu. Sasa niombe labda serikali itakapokuwa inajibu nini mkakati wa kuhakikisha benki hii sasa inawezeshwa ili huu uchumi wa viwanda uweze kwenda kwa kasi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuzungumzia kuhusu mifuko ya hifadhi ya jamii. Niipongeze sana mifuko hii kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanya katika jamii yetu, kama ujenzi wa daraja la Kigamboni, ujenzi wa majengo ya UDOM na kadhalika. Lakini niombe serikali ilipe madeni ya mifuko hii ili iweze kuendelea kuisaidia jamii na serikali pia. Na kipekee naomba pia niipongeze, nichukue nafasi hii kuishukuru LAF, NSSF, PPF na shirika la bima NIC kwa kuniunga mkono katika programu yangu ya ukarabati wa majengo kongwe kwa shule za msingi katika mkoa wa Iringa. Niombe na mifuko mingine basi iendelee kutusaidia ili kuendelea kuisaidia jamii zetu. Mheshimiwa Rais alisema mifuko hii sasa hivi ianze kuwekeza katika viwanda ili isaidie pia na kuongeza ajira nchini. Naipongeza serikali kwa kuanza kulipa madeni ya wazabuni kiasi cha shilingi bilioni 796 kati ya deni la shilingi trilioni 3 iliyokuwa inadaiwa. Lakini bado wazabuni wengi sana wakiwemo hata wa mkoa wa Iringa wanaidai serikali hii. Labda mimi nilikuwa napendekeza serikali ingetangaza katika gazeti ili wazabuni waliohakikiwa na wale waliolipwa madeni waweze kujua, kwa sababu kuna wengi walikuwa wanaidai lakini hawajui hatima ya madeni yao mpaka leo hii. Sasa kama yatawekwa wazi, angalau hata sisi maswali tunapokwenda kwenye mikutano yanapungua, wanakuwa wanajua kabisa hatima yao ya madeni yao ni yapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nielezee kuhusu ofisi ya ukaguzi, yani CAG. Kwanza niipongeze kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikiifanya, lakini ofisi hii inafanya kazi nzuri sana, lakini changamoto kubwa ni utekelezaji wa ushauri wa mapendekezo yanayotolewa katika ripoti yake. Bado serikali haijaweza kufanyia kazi yale mapendekezo ambayo yanatolewa. Vile vile pia wapewe fedha ya kutosha kwa wakati na waweze kukagua mapema ili kusaidia nchi yetu kwamba panapokuwa kuna matatizo basi tunajirekebisha alafu tunaendelea mbele. Wafanyabiashara wale wadogo wadogo wamekuwa wakikadiriwa kodi kubwa sana, hata wakubwa, kiasi kwamba wanashindwa kufanya biashara zao vizuri. Na vile vile kuna utaratibu wa kumkadiria kodi mtu anayetaka tini ya biashara, anatakiwa alipe kadirio hilo kabla hata ya kuanza biashara. Hii imekuwa tatizo sana. Watu wengi wanakuwa wanakwepa kwenda kuomba tini Kwa sababu wanakuwa na mitaji midogo. Sasa akijua kwamba akienda pale atatakiwa akadiriwe ile kodi yake kabla hata hajaanza biashara, alafu baadaye tena ndio alipie, anashindwa kujisajili. Sasa ningeomba serikali labda iangalie, kwa sababu shida yao ni kurasimisha hizi biashara ili kuweza kupata kodi kwa urahisi zaidi. Lakini sasa hii itasababisha kwamba biashara nyingi hazitarasimishwa